Kuongelea sana ni kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake wa tofauti. Kwa hiyo ni sawa. Niliona tu ni kwa nini nisifanye kitu ambacho ninachokitaka, kwa nini nisikilize watu, kwa sababu kuna siku mashabiki wameshambulia au unamposti sana na nini na nini. Sasa nikasema okay, maybe ngoja nisikilize, lakini nilishindwa kuvumilia kwa sababu mimi sijazoea kufanya vitu kwa kujibana. Mimi nimezoea tu kuwa huru na mambo yangu.
Kuna taarifa zilizozagaa kwamba meneja yako ni mfuko na kufanya vitu kwa sababu matusi kama ilikuwa na kwa sasa ni kweli hizi?
Sina meneja.
Okay.
Simjui.
Sawa. Kuna picha nyingine umeshare wiki picha kama Alikiba, unazungumza nzito sana. Watu wakasema Ebitoke kwenye pale nzuri tena kama kwenye Alikiba. Unazichukuliaje sasa?
Bana, mimi mwenyewe nilikuwa nacheka kinoma yani. Mimi bana namkubali sana Alikiba, umeelewa? Namkubali sana, mimi ni shabiki yake namba moja. Kwa hiyo nilivyomuona mimi mwenyewe nilivyokutana naye, yani nilihisi nimetimiza ndoto yangu. Kwa hiyo yani nikasema hapa siwezi kuondoka bila kupiga picha na Alikiba. Nilimkamata nikamwambia, brother, mimi nakukubali, njoo tupige picha.
Wengine wakaona kama itakuwa ni photoshoot pengine una edit.
Hapana, sijaedit mimi.
Na wengine wakasema kwa nini unamshika kiuno?
Nilifly, yani ile ilikuwa ni fly imezidi, nikajikuta tu yani sijui yani hata sielewi mwenyewe nilivyokuja kuangalia picha nikakuta mkono umepita hivi. Sijategemea kama mkono utapita. Yani hiyo ilikuwa automatic.
Turudi kwenye mahusiano yako. Kuna plan labda ya kufikisha mbali mahusiano kwa sababu watu wengi wanaona kama inawezekana.
Mahusiano gani?
Mahusiano ni mahusiano.
Mimi na yeye ni marafiki.
Wache, unafika kukulishana kindege vile.
Ndio, marafiki ya kizungu.
Hebu toka tu serious kidogo sasa.
Kweli
Au ushaanza kutuigizia na sisi?
hamna, mimi siigizi, nasema ukweli. Marafiki tunaojaliana, tunaopendana, tunaojaribu kuzoeana.
Mnafungana viatu, kesho na nini?
Mambo ya kawaida haya.
Maisha lakini kuthibitisha kwamba wenyewe ni date ndio.
Sisi ni marafiki bwana.
Sawa, inawezekana pengine mmeamua kufanya mtaki kuongea tena kama nini. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu kila kitu kina muda wake. Siku ikifika muda tutaongea na tutaweka wazi ukweli mzima.
Kuna plan labda ndio hivi karibuni, sizungumzie ni nani?
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Siwezi nikasema nao plani kwa sababu hilo wazo halipo kichwani kwangu.
Kitu ambacho pengine watu hawajui kuhusiana na Ebitoke, watu wamekuwa wakidescribe tofauti. Na kuna siku nikazungumza pengine kutokana na karakta yako unaweza kuona unapata kwa mafuta na nini, watu wanakuwa wanakuchukulia hivyo, wanashindwa kutofautisha Ebitoke mwigizaji na Ebitoke maisha ya kawaida. Labda leo wafahamishe kipi ambacho nakijua kuhusu Ebitoke.
Ambacho hakijui kwamba na mimi ni msichana kama wasichana wengine. Ni mimi ni mtu ambaye ninabadilika badilika, nikiongelea kwa upande wa character. Ni mtu mwenye character nyingi sana, umeelewa? Yaani ile character yangu ya Ebitoke aliyonizoea ni kwamba wanaichukulia kawaida, hata wakijua kwamba mimi labda natoka na mtu fulani wanahisi yani ndio yule yule mtu, lakini wanashindwa kutofautisha kwamba mimi baada ya hapo waga na maisha yangu ya kawaida, ambapo nikiwa na mtu serious ananipenda, tunapendana na mambo kama hayo, umeelewa? Kwa hiyo anatakiwa anitofautishe nikiwa kazini na nisipokuwa kazini.
Kuna mtu aliniambia akasema waigizaji ni waongo. Wewe unazungumziaje?
Waongo kwenye mapenzi?
Sio kwenye mapenzi tu, ni maisha ya kawaida. Unajua kuna movie sema mimi sio kweli. So sometimes ile inaathiri mpaka kwenye maisha ya kawaida unapenda kudanganya.
Mi sijui. Mi naishiki maisha yangu ya ukweli kabisa kabisa. Labda wengine, unajua kila mtu kuna vile ambavyo anaishi maisha yake. Kwa hiyo mimi nachagua la maisha yangu ambayo nayaishi. Siishi maisha ya kuigiza, mimi naishi maisha ya kweli.
Na kipindi kile tukutana na sijui kilipita nini last time tulikuja kwa hivyo kwenye kwa zindua hapa. Ukamsifia sana mtu wako na vitu kama hivyo. Lakini leo nashangaa umeanzisha nini? Ndio maana nikakuuliza kuhusiana na maigizaji.
Bana, kwa sababu ni muda tu. Ya, ni muda haujafika yani. Siku ile nilikuwa najisikia kusema, lakini leo sitaki sana kuongelea.
Ebitoke Mtanga au kama nini?
Mimi Mkelewe.
Mkerewe. Mtoto wa Mwanza. Wacha Msukuma.
Mkelewe?
Ah, Mkerewe ni kabila. Na umesoma mabaya sasa.
Kwa nini? Kwani wewe umeona mahaba? Hamna cha mahaba wala nini. Sisi marafiki wapendanao bana.
Sasa kuna ile video inaonekana kama umejilegeza hivi kifua wazi na nini, yani kama mapozi fulani, sijui ulikuwa unafanya nini mtu nini?
Pale ngo anafanya photoshoot.